Sema ukweli na siwadanganye, mimi ni Mjaluo na mimi sipendi kudanganya. Mimi napendanga niongee kitu kitu initoke na niongee msikize. Raila Amolo Odinga, ha? Mwenye mimi najua tunatoka na same county, Siaya County. Raila haezi support William Samoei Ruto. Mark my words. 2027 Raila anaenda kusimama, anaenda kusimamisha mtu na hatujui ni nani. ODM haiwezi vunjwa, lakini Raila anaenda kusimamisha mtu 2027.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Uza, yes, na nimekuja Kimbo leo, nimekuja masaa ya jioni, masaa ya lala salama. Alafu tumekuja na maneno mbili, tuko na CTV1 na tuko na Fagilia TV kama kaka dawa, sawa?
Mgodhe, before hata tuendelee sana.
Yes, aya.
Tumeweza kuona Morara Kebaso na Kasamuel waliweza kujoin.
Mimi kitu nataka kuambia Morara Kebaso, eh? Nilikuwa na hope, yani nilikuwa na ile moral sana ya kupigia Mkisii kura. Ha? Na nilikuwa na interest sana ya kusema nitavotia for Mkisii. Lakini sasa mimi nasema hata Wakikuyu wakisimamisha mtu, hata Wasapere mimi nitapigia Mkikuyu kura. Wasisimamishe, wasimamishe, mimi ni Kikuyu peke yake nitapigia kura. Cause hakuna venye tunasimamisha, tuna trust watu. Tulikuja tukatrust Kasamuel, tukarun na yeye tao kama wenda wazimu kama Gen Z. Saa hii akaingia kwa serikali amefunikwa mdomo. Tumetulia kidogo, saa hii tunapata sijui Morara Kebaso. Manze nilikuwa mpaka Mlimani Court kukufightia as a Gen Z. Saa hii tena wewe pia na ujinga wako na uendazimu umeingia kwa hiyo serikali. So mimi saa hii kitu nimesema, huyo ndio Mkisii ambaye nilikuwa na trust kama Mkisii ambaye nasema huyo ameamua kama Gen Z. Means Wakisii wanaweza kuwa watu wazuri sana. Lakini amenitoa hopes kabisa na nimesema for free. Hata ikiwe nauliwa, hata nafanyiwa nini, mimi sipigi Mkisii kura. Morara Kebaso ashanitoa timing. Hakuna venye tutakusupport kama Gen Z alafu unaenda unafanya ujinga.
Lakini Mgodhe alisema anaombea Kasamuel msamaha so that youth can forgive that guy.
So unajua wote ni machokora na ni maumbwa wote wawili. Kasamuel na Morara ni maumbwa. Na gui na dogi ni watu tu wanapenda tumbo ya Gen Z mwenye ako na akili timamu, a Gen Z, a leader. Watu wauliwe kama kuku parliament, watu wamwagiwe damu kama, alafu bado unajishika huko. Sisi wenyewe tumefight mahali umepelekwa Ruiru, mara uko Muthaiga, mara tunakufuata kama kunguni hivi. Alafu baadaye unaingia kwa hiyo serikali. My friend, saa hii Ruto hata ukitaka kuwaweka kwa gunia, sisi tutawazika for free. Juu ni very confused. Una betray Gen Z, who are you? Mimi nimesema saa hii kama Kikuyu ndiye anasimama kutaka kiti ya president, mimi nitapigia tu Kikuyu peke yake. But ukiniambia ati nipigie Kikisii ama Jaluo manani, sipigi kura.
Umesema huwezi trust wa Kisii. Nikakumbuka Matiang'i ulikuwa.
Ndio nimekuambia nilikuwa na hopes tena, nilikuwa na roho juu kusema Matiang'i tosha 2027. Lakini sasa imefika mahali ati sasa Morara Kebaso anaingia kwa hiyo government. Mimi sasa si huyo pia atakuwa kama Kalonzo. Watermelon mtu ugeuka hivi
Lakini unajua hatuna ile proof Morara Kebaso.
Ako huko Morara Kebaso sasa ingia kwa hiyo government, very confused element.
Unajua kuna picha yake ilikuwa ina trend. Ameonekana kwa rally ya Ruto.
Huenda nimekuambia kuna watu wengine huenda wazimu tu. Huenda wanaenda kwa hiyo gava, very stupid.
Na mbona
Morara Kebaso ni mwenda wazimu kabisa.
lakini ukisikiza Morara kwa hiyo story yake bado amesema we are circulating the only politician. Sasa yeye ndio maana wanaungana na Kasamuel ili tutoe the only politician, kina Matiang'i, kina Gachagua, kina Ruto, anasema those are corrupt.
Kwa government ya Ruto. Ukishaingia kwa Ruto alafu unataka kumpiga in which way? In hauli aje? Hebu niambie. Uingie kwa William Ruto unataka kumpiga in which way? Morara Kebaso, Kasamuel Negui, sio the gui. Maumbwa, maumbwa matakataka ya watu. I wish I could know.
So unatry kusema ameingia pale juu ya tumbo yake.
Wale ni watu wanapenda, mimi sijaiona Mkisii na Mjaluo mwenye anapenda tumbo kama Kasamuel na huyo Morara Kebaso. Wanapenda tumbo yao vibaya. Very confused element. Hiyo damu yote manze tumeng'ang'ana na huo fala. Huyu Morara Kebaso hata ninge I wish this year ingeweka kwa gunia mapema. Hii ni umbwa ya mtu.
So tu unamaanisha Morara ni project ya government.
Ni umbwa. Morara ni umbwa na narudia. Morara ni gui. Gui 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 si. Mtu tunakufaidia kama mwendazimu, tunazunguka huku Nairobi, tunapigwa tear gas, tuko pale Mlimani Court juu yako. At least bado una betray Gen Z. Bwana, you are stupid bwana. You are idiot.
Niko na swali.
Mimi hata nimekasirika vibaya sana.
Au usikasirike.
Kuna siku Morara wamekuwa na Gachagua kwa table moja na Martha Karua.
Nani?
Morara.
I wish hata Gachagua angekuwa rada au wenye wanaweza kuwekea tasumu. Usikaribishe karibishe tu watu karibu na wewe.
Lakini rumors ilikuwa ni kama walimchunja. So sijui ndio walirealize.
Si walikuwa sha notice huu ni project ya Ruto, mwenda wazimu. Hata ni mzuri, hata sionekane Mount Kenya. Mtu kama huyu akikuja hapa mnampiga hata mawe. Huyu hata angeuliwa huko bunge nini? Huko hiyo rally ya Raila ilikuwa Bomas of Kenya. Mngeua hiyo. Mwenda wazimu chokora.
Sasa tukitoka kwa Morara, jana tuliona your president Rigathi Gachagua aliweza kuwa na rally Thika Road. Na tulimuona Githurai alikuwa amejaza sana, yani alikuwa na
Sina kuambia mimi, unajua mimi hupenda Riggy G kitu moja. Riggy G kuna tu advice moja tu kidogo nataka ni link na wewe. Wakati ulikuwa unaimpeachiwa, I saw wakikwambia uende sijui report kwa Mlimani, uende report kwa appeal kwa hiyo impeachment. Usifanye kitu ya blunder kusema unataka kujoin serikali ya Ruto. Teganene, uachane na huyo kabisa. Cause hao watu wanatafuta venye utaingia kwa hiyo government yao after umeingia kwa government ya Ruto. Let me tell you the truth. Ile power ambayo ulikuwa nayo Mount Kenya, ile power uko nayo Mount Kenya, ukiingia tu kwa government ya William Ruto saa hii, Rigathi Gachagua, nakwambia for free, ile power ambayo Wakikuyu wanakupenda nayo, my friend, hautakuwa nayo. These people, they want to use you, uingie kwa hiyo government yao, after umeingia sasa ukuwe Mount Kenya, wewe hausemi. Ule akuje na pesa gunia, akuja amwagie Wakikuyu, akuwe ni yeye ndiye anajulika. So tegana na William Samoei Ruto, usiingie kwa government ya Ruto kabisa. Nimekuona na nimekuambia mapema for free. You are a man. Uko na Matiang'i, ng'ang'ana na Matiang'i, but nimesema kama mnasimamisha
Pale Gachagua ameweza kutuma watu waende pale Kisii waende wafanye research ya kwamba anataka kujua kama Matiang'i kweli ata unite Wakisii.
ata unite Wakisii.
Bwana Matiang'i hawezi unite wa Kisii. Mi hata pia nilikuwa nampigia tu mdomo, lakini mi sioni. Matiang'i ako tu na power kwao. Let me just give you for free. Matiang'i si Mjaluo, Matiang'i si Mkikuyu, Matiang'i si Mluya.
According to the interview ya jana, Gachagua amesema alikuwa na Kisii Media. Amesema kama Matiang'i ataweza kuunite wa Kisii, kura za Wakisii wote, hapo ndio watasema yeye ndio flag bearer.
According to Kisii County, hawa watu wa Kisii wote is allowed. Juu pale watu walikuwa wamejaa kwa hiyo rally ya Matiang'i, au ni watu wake, ile ni familia. Ambia Matiang'i akuje kwa ground hata hapa Nairobi tuone mwenye watu watajaa.
Ati ni familia, hao watu walikuwa wengi
Ile ni familia yake bwana, ile ni Kisii County, Nyamira County, whatever county, ile haiko huku my friend. Ambia tu kama nani anajitambua kuje tu hata Githurai tuone ni watu wangapi watakuwa. My friend, sioni, I'm just waiting for 2027.
lakini Gen Z wanamsupport yani.
Eh?
Gen Z Matiang'i.
Wana support nani? Gen Z na support Matiang'i. Mimi kama mimi hakuna mtu na support. Mimi na support tu watu wa Munyoro peke yake. Mimi nilisema niko tu Mount Kenya. Kama kuna Kikuyu anasimama as a president, Kikuyu isipokuwa jina ingine, Msapere, mimi nita support. Lakini kusema upatie Mkisii, mnatupa mbao bwana. These people are betrayer. Hawa ni betrayer. Ona kwa ka Samuel. Ona Morara Kebaso. Huwezi Mkisii. Bana mimi sipigi Kisii kura. Kama yezi toka Mount Kenya, let it be. Yeah, of course.
Ya, by the way, wacha tuende pale kwa yule MP mwenye aliuliwa pale. Tuliweza kuona DCI ndio wameanza kufanya ile uchunguzi.
Kuna kitu moja nataka kuambia tu wa Kenya, na mkae makini na mkae macho zaidi, ha? Hii kazi mtu analia mapema, nafuatiliwa na ni mheshimiwa, nafuatiliwa, nafanyiwa hivi, hao watu wana threaten mimi. DCI kama amwezi fanya kazi, mtu akilia shida as a member of parliament, as a governor, as a MCA, na mkose kuwork on that person mapema. Ati mnaongojea mtu akikufa kama huyo Waweru venye alikufa pale City Mortuary, huyo alipigwa risasi. After amekufa ndio sasa unapata DCI na hiyo vitu zao za yellow kama sweta ya Wakamba wanakuja kufunga barabara watu wasipite. Hiyo ni ujinga. It is stupidity. Mtu akilia, first thing you supposed to do, amelia amesema yeah, people watu wanani threaten, yani nafuatwa kila mahali. Si mfanye investigation mapema kabla mtu hajakufa. Sasa hii unapata ati ule MP aliuliwa huyo Waweru, sasa hii sasa ndiye anafanyiwa investigation. Sasa ashakufa already, amewekwa kwa fridge, familia inaomboleza, atafufuka? Investigation itamfufua? Mnafanyia mtu amekufa investigation ya nini? Huyo MP alianza kulia mapema akisema watu wanamtafuta maneno, watu wanamtafuta huku na huku, magari zinamfuata ambayo hajui. DCI hawako wanaongoja tu walipwe pa maiti ndio wanajua kufanyia investigation. Saa hii huyo alishazikwa, Familia bado umepea stress, ati bado wakuwe na stress ati mnafanya investigation. Sasa after mmepata hao watu, pia mnataka kuwaua ndio au pia wasikie uchungu venye hao wanasikia uchungu. Bwana, investigation DCI ya Kenya ni ya ujinga pia. Hii ni ya wana kabisa. Wanataka tu pesa, pesa tu. Investigation kwa maiti what for? Sikae. Mimi hata pia mimi nikikufa haina haja investigation. Ni mchange wazazi wabaki na pesa, mimi nizikwe. Investigation ya nini? Mtu unapata ametupwa kware, mtu unapata ametupwa kwa river nini, mtu na alikuwa analia shida mapema akiwa uhai. Alafu DCI ati sasa yeye wafanyiwe bwana umbu wa nyinyi.
Lakini si inasemekana huyo MP pia alikuwa anapika watu huko kwao, tuseme tu hivyo.
Na sasa hiyo mbona hiyo kazi DCI ingefanya mapema? Kama walikuwa wanajua naua. Sasa kwani dawa ya kuua ni muuane ama? Si lazima tujue investigation alikuwa naua, walifanya investigation. Wanafanyanga investigation after mtu amekufa. What for? Ndio isaidie nini? Mtu akishakufa una case maiti ya nini sasa? What for? For real. Isaidie? In which way? Those are stupidity.
Tukitoka huko Mgode, sijui kama umeona Peter Salasya aliweza kutumiwa
Goons pale.
magoons, si magoons.
Not only not
Tufai kusema ni magoons. Tuliona ni gari haina number plate, lakini ni Land Cruiser na Subaru. Na tukaweza kuona Arieti akipika nduru sana.
like
Oh, wanamshika, wanamshika.
hiyo ujinga bado nimeiona. Wanachukua Peter Salasya, anatumiwa gari ambayo hazina number plate. Saa hii ndio hiyo ameanza kulia shida, watu wanamfuatilia, eh? Utapata after huyu MP labda kitu imfanyikie, ndio unapata DCI now they have time because government, hii ni kazi ya serikali ya Ruto, hakuna mtu mwingine. Ruto is the one who is in charge of this. Hakuna venye watu watakuwa na kufa, watu wanapigwa marisasi and you are in this government after mtu ashalia shida yake. Sasa Peter Salasya, mbona mumpelekee gari yena number plate? Aim yako ni gani na huyo mtu? Kama si kumuua. If he is not killing, cause hata huyo mwenye alikuwa anashuka kwa stairs alikuwa na pistol and he was cocking. Meaning serikali ambayo tuko kwa saa hii, serikali ya Ruto ni hawezi wauaji wenda wazimu, nothing else.
Raila aliweza kusupport Sifuna, Edwin Sifuna kwa criticizing government. Alisema Sifuna is doing a party work. Na tunajua kabisa Raila ni yeye alisign broad based government.
Hiyo ni kazi yake.
Una support kweli baba ako government ama ako nje?
Sasa kusema ukweli na siwadanganye, mimi ni Mjaluo na mimi sipendi kudanganya. Mimi napendanga niongee kitu kitu initoke na niongee msikize. Raila Amolo Odinga, ha? Mwenye mimi najua tunatoka na same county, Siaya County. Raila haezi support William Samoei Ruto. Mark my words. 2027 Raila anaenda kusimamisha mtu na hatujui ni nani. ODM haiwezi vunjwa, lakini Raila anaenda kusimamisha mtu 2027. So wenye wanasema ati yo Raila ako kwa government, Raila anakula share yake. Amepigwa na tear gas, alitaka kuuliwa, amemwagiwa maji. So saa hii Raila Amolo Odinga amesema wacha akule share yake. Akishakula share yake, ikifika 2026 kabla iishe, ha? Raila atakuwa amesha announce akawaambia huyu ndio sasa nataka asimame kwa kiti ya president. Hii saa hii unaona vitu zinaenda, hizi ni karata zinachezwa chini ya maji tu, karata. Raila anacheza tu karata yake. 2027 is coming. Guys, wait and see. Hautaona, you won't see.
Juu watu wengi wamesema ni kama anacheza government ya anacheza.
Si ati anacheza. Ule nimekuambia anakula share yake. Ruto kitu Ruto amemfanyia bana. Usiseme ati Riggy G alitaka kuua Raila. Kwani nani boss? Nani ndio boss? Si ni boss ndiye anapeana order kwa deputy wake, ambie fukuza huyo mtoto hajalipa fees. Inakuanga hivyo shule, deputy. Fukuza huyo mtoto mwambie aende alete pe. Sasa shida sina, ni shida hata si Gachagua. Shida ilikuwa ni William Samoei Ruto. Na baba aliingia huko kabaridi akule share yake, ikifika 2027 awaambie mimi nimesimamisha huyu kama candidate wangu akae kwa kiti ya president. Lakini kusema ati Raila na support government, hiyo tu kwa akili, haiko hata kidogo.
So swali ya mwisho kabisa tukimaliza, pale hivyo Gachagua in case, hiyo ni in case arudishwe tena pale DP, hauta support Ruto?
Yeah. Gachagua, mimi naomba Gachagua, naomba tu Gachagua for free. Gachagua, usikubali William Samoei Ruto akutumie kama project. Wacha hizo project ashachukua atumie, lakini wewe Gachagua, you know yourself, wewe Mugikuyu. Tafadhali nakuambia na kuon for free. Huyo msana anataka advantage ya kuingiza kwa gava, ukuwe useless Mount Kenya. Don't, you are a man.
Na hakuna mtu akutambui Mount Kenya, not only Mount Kenya, Kenya mzima tunakutambua. My friend, kufa as a man, die as a man. Usikubali Ruto akutumie tafadhali, Riggy G, na kuomba for free. Huyo msanii wa kutumia watu atakuita hivyo polepole, uende ukubali hiyo nini hiyo, alafu baadaye wewe utakuwa useless huku Mount Kenya. Simama na Wakikuyu, weka mambo ikuwe vula bro. Tafadhali, nimekuona tu for free. Any questions?
Oh, wacha tumalizie hapo basi.
Okay.